Mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing amekamatwa na maafisa wa upelelezi kuhusiana na utovu wa usalama unaoshuhudiwa katika mpaka wa Pokot Magharibi na Turkana. Pkosing anadaiwa kutoa matamshi ya chuki ambayo huenda yalichochea uhasama wa punde zaidi kati ya jamii zinazoishi katika eneo hilo. Haya yanajiri huku operesheni dhidi ya wahalifu ikitarajiwa kung'oa nanga Ijumaa, kama Hassan Mugambi sasa anavyotuarifu.
Alhamisi alasiri na maafisa wa kitengo cha kuchunguza uhalifu wa jinai kutoka DCI wanamkamata mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing kutoka jumba la KICC katikati mwa jiji la Nairobi. Mbunge huyo anayedaiwa kuchochea ghasia anaendelea kuhojiwa na wapelelezi kuhusiana na matamshi yake mitandaoni. Pkosing pia anadaiwa kuwa na taarifa zitakazosaidia wapelelezi kuwataarifu maafisa wanaoendeleza operesheni dhidi ya wahalifu katika kaunti sita za ukanda wa kaskazini mwa bonde la Ufa. Huku haya yakijiri, operesheni dhidi ya wahalifu katika kaunti hizo itang'oa nanga hapo kesho baada ya siku tatu zilizotolewa kwa wananchi walio na silaha haramu kurejesha kukamilika pasi na hata bunduki moja kurejeshwa. Taharuki ikionekana kutanda katika eneo la Arabal, kaunti ya Baringo. Mbali na magari yanayosafirisha wanahabari, kulikuwa na wingi wa maafisa wa usalama wakisafiria magari yenye uwezo wa kustahimili risasi. Hii ndio itakuwa hali kwa muda wa majuma kadhaa wakati operesheni hii itaendelea. Katika eneo la Sinoni, maduka yalisalia kufungwa huku watu wachache wakionekana barabarani. Katika shule ya msingi ya Sinoni, wanafunzi ni wachache, wengi wao wakisalia nyumbani kwani wazazi wao wanahofia mashambulizi. Hali iliyoonekana maeneo ya kaunti ya Baringo ilikuwa hiyo hiyo katika kaunti za Samburu na Turkana. Wakazi katika maeneo haya ambayo licha ya utovu wa usalama yanakabiliwa na baa la njaa, wakitoa wito kwa serikali kuambatanisha operesheni na lishe kwa wakazi wasiokuwa na hatia. Kiongozi wa upinzani nchini Raila Odinga amekosoa serikali kwa kutuma wanajeshi maeneo yaliyotajwa kuwa hatari, akisema kuwa bunge la kitaifa halikuhusishwa. Baadhi ya wakazi katika maeneo haya wanaondoka wasijue wanakokwenda. Hassan Mugambi.